Klabu ya soka Yanga yenyewe bado ipo pale Avic Town kwa ajili ya maandalizi ya msimu na uwezo wa kufuata. Kumbuka moja kwa moja klabu ya soka Yanga watangaza kucheza mchezo wake wa mwisho waliocheza dhidi ya klabu ya soka ya Tabora United, wakapata ushindi wa mabao kama mawili hivi, wakapata ushindi wa mabao 4-0. Lakini hapo jana wakacheza mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya klabu ya soka ya JKT Tanzania. Kumbuka klabu ya soka Yanga wamekuwa wakicheza na timu ambazo zinakuwa zikishiriki ligi kuu huko, mfano huko nchini Rwanda walipocheza dhidi ya APR ya Rwanda, lakini baadaye pia hapa Tanzania wamecheza dhidi ya wakacheza dhidi ya Tabora United, wakacheza dhidi ya Fountain Gate, lakini sasa wanacheza dhidi ya JKT Tanzania na hatimaye kupata ushindi wa mabao 2-1. Magoli ya klabu ya soka Yanga yaliwekwa kambani na mchezaji Dennis Daudi Nkane, wakwambia huko mazoezini siku hizi wanamuita Doku kutokana na uwezo wake wa kuchambua. Wamekuwa wakipata nafasi, lakini mmoja wa wachezaji ambao wameonyesha viwango vya hali ya juu hapo jana ni mchezaji Mohamed Doumbia ambaye yeye amecheza on top performance mara baada ya kufanikiwa kuweka assist ambayo ilimweka Dennis Nkane katika nafasi ya kuweza kutupia bao likawa bao la utangulizi. Kumbukwe ilipigwa no look pass kama hapo inavyoonekana. Ni mkali wa no look pass, anapiga huku anaangalia kwingine na hatimaye unamkuta Dennis Daudi Nkane na hatimaye kuweza kutupia bao la kwanza. Goli la pili kafungwa pia Dennis Daudi Nkane, zilipigwa zile wanaita nipe nikupe la tupate, ziligongea waligongeana pale yeye na Maxi Mpia Nzengeli na hatimaye moja kwa moja akaweza kupata bao la pili kupitia kwa huyo huyo Dennis Daudi Nkane. Miongoni mwa wachezaji ambao walipata nafasi hapo jana ni Faridi Musa Maliki, alicheza on top performance mechi moja, amecheza nafasi tatu mara baada ya mabadiliko, alianza namba 10, baadaye akarudi namba 8, aliporudishwa namba 6 naambiwa alikuwa ndio balaa zaidi bwana Faridi Musa Maliki. Frank Assinki, Shadrack Isaka Boka, lakini pia bila kusahau Captain Bakari Nondo Mwamnyeto ni wachezaji ambao pia walipata nafasi ya kuanza katika mchezo wa hapo jana, bila kusahau Casemiro naye pia walipata nafasi ya kucheza katika mchezo wa hapo jana, kufanikiwa kupata ushindi ambao hayo 2-1. Goli la klabu ya soka ya JKT Tanzania lilipatikana kupitia mkwaju wa penalty dakika ya jioni kabisa mara baada ya Frank Assinki kumchezea ndivyo sivyo mchezaji JKT Tanzania na hatimaye wakapata ushindi wa bao 2-1. Lakini pia Yanga wamekuwa na trend ya kuruhusu mabao, lakini hii kutokana kwamba ukuta wake halisi umekuwa haupo kwa pamoja kwa kipindi kirefu kwa hivi sasa. Kumbukwe mechi zote ambazo Yanga amecheza mpaka hivi sasa hakuna ambapo mechi umemuona Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullahi Bacca. Pia kuna wakati hata goalkeeper Djigui Diarra naye pia unamkosa. Kumbukwe hapo jana walicheza bila goalkeeper Djigui Diarra, lakini pia bila kusahau na mabeki hao wakati kutokana na walikuwa wakiendelea katika matumizi kutumikia timu zao za taifa. Lakini pia katika mchezo huo ulimalizika klabu ya soka Yanga kupata ushindi wa mabao 3 wa mabao 2-1. Una maoni gani kuhusiana na klabu ya soka Yanga kuelekea msimu unaokuja? Tuandikie kwenye comment hapo chini. Kama ni mara ya kwanza kutazama video hii, basi usisahau kusubscribe, like na kushare pamoja na kucomment. Asante.